Ehe, tunaambiwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco mapema tumemwona ama ameonekana kuridhishwa na viwango vya baadhi ya mastaa wa timu hiyo, huku akianza kuwataja watatu aliowaona siku ya kwanza toka ameweza kutua Msimbazi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Basi tunaambiwa Pablo awataja mastaa watatu Simba, ni mastaa gani hao? Twende sambamba. Pablo raia wa Hispania alitangazwa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo Novemba 6 mwaka huu, akichukua mikoba ya Mfaransa Didier Gomes baada ya kutambulishwa akajiunga rasmi na timu hiyo Novemba 10. Kocha huyo ambaye alianza kusimamia mazoezi ya timu hiyo Novemba 12, siku moja kabla ya hapo alishuhudia Taifa Stars ikicheza mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya DR Congo. Mchezo huo ulichezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ulimalizika kwa DR Congo kushinda mabao 3-0, ambapo Pablo alikuwa jukwaani, lengo ni kuwaona nyota wa Simba. Lakini baada ya mchezo huo Pablo alizungumzia viwango vya wachezaji wake wa Simba akiwasifu Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Shabalala. Lakini pia akasema Aish aliokoa mabao akiwa anatazama na mpigaji. Aish aliokoa mabao akiwa anatazamana na mpigaji. Pia alipangua michomo kadhaa, ni kipa mzuri Shomari na Mohamed, nimeona ni wazuri kwenye kukaba na kushambulia pia. Nimefurahi kuwaona, alisema kocha huyo ambaye alikuwa msaidizi kunako kikosi cha Real Madrid mnamo mwaka 2018. Katika mechi hiyo wachezaji wa Simba walioanza kikosi cha Stars ni Manula, Kapombe, Shabalala, Kenneth Juma na Kibu Dennis, huku Boko, Erasto Nyoni na Mzamiru Yasini wakiingia kipindi cha pili. Mzamiru aliingia dakika ya 46 kuchukua nafasi ya Novatus Dismas. Nyoni alichukua nafasi ya Kennedy dakika ya 58 huku Boko akiingia badala ya Kibu dakika 59. Kapombe alitoka dakika ya 71 kumpisha Kibwana Shomari, wakati Manula na Shabalala wakimaliza dakika zote 90. Wakati Pablo akiwataja mastaa hao watatu, taarifa kutoka kwa mtu mmoja wa benchi la ufundi la Simba zinasema kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuwasimalize msimu huu wakiwamo kikosi ni hapo. Hivyo ni kufuatia kocha huyo kuridhishwa na uwezo wao baada ya kuwasimamia mazoezini. Anasema baada ya kuangalia mechi ya kirafiki dhidi ya Cambiaso iliyochezwa Novemba 13 mwaka huu na kumalizika kwa sare mabao 2-2, kocha hakufurahishwa na viwango vya baadhi ya wachezaji waliocheza mechi hiyo. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kwenye dirisha dogo wakatolewa kwa mkopo au kuuzwa kabisa, alisema mtoa taarifa huyo. Baadhi ya wachezaji wanatajwa kuwa kwenye orodha ya hao wanaoweza kuondolewa ni Jeremia Kisubi na Abdul Samad Kasim. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, asante na kwaheri.